Aje mwanahabari 254, ujambo na karibu kwenye makala hizi. Tukielekea kwenye maandamano ambayo inaweza fanyika kesho, maandamano ambayo imeitishwa na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Tuko na habari kuhusiana na shabiki kindakindaki wa Raila Odinga ambaye anajulikana kama Shadrack Omondi alias Omondi Jakababa, mara nyingi huwa wanamuita Omondi One Hour. Ni jamaa mcheshi na mara nyingi huwa anaonekana kwenye uwanja wa kisiasa kule maeneo ya Jacaranda akijaribu kumpigia debe Raila Odinga na vilevile kuikashifu uongozi wa William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Sasa Shadrack Omondi ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi na wakati huu yuko maeneo ya Muthaiga ama police station ya Muthaiga. Shadrack Omondi wanasema kuwa jamaa anashikiliwa na maafisa wa polisi kwa madai ya kuwa alikuwa na uchochezi na madai ya kuhusika kwenye ugaidi. Na hakimu mkuu kwenye mahakama ya Milimani ambaye anajulikana kama Martha Nanzushi amewaruhusu polisi kumshikilia Shadrack Omondi kwa siku 7 badala ya siku 14, ndio angalau waendelee na uchunguzi zaidi, ndio sasa wapate kubaini chanzo ama sababu ambazo zilipelekea jamaa huyu kutoa ama yangeleta uchochezi. Kwa mujibu wa maafisa wa polisi, Omosh Jakababa ama Shadrack Omondi ama Omondi One Hour alipatikana kwenye video akisema ya kuwa Raila Odinga aende Urusi na wampe bunduki aje nazo humu nchini ndio angalau waendelee kupambana. Na jamaa huyu ambaye mara nyingi ni mfuasi wa chama cha ODM, tunasubiri kuona kile ambacho kitafanyika na pale ambapo atafikishwa kule mahakamani ndio angalau afunguliwe mashtaka. Wakati huu yuko katika stesheni ya polisi ya Muthaiga hapa gatuzi la Nairobi. Niite Fazulu wa Habari 254 na nitakujuza mengi kuhusiana na tokeo hili na matokeo mengine.